Umeandaliwa. Kwa hivyo mfumo utakuwa unachakata hizo barua za maombi mbalimbali na kuzioanisha, alafu mtu aweze kufanya maamuzi kwa urahisi zaidi. Kwa hivyo kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu mfumo huo wa uhamisho utakuwa unafanya kazi. Maombi ya uhamisho itaingia kwenye mfumo, akishaingizwa kwenye mfumo katika halmashauri husika au taasisi husika, mfumo utachakata na kuoanisha na kumpelekea huyo anayehusika. Kama ni kwa RAS, RAS atakuwa na access ya kuona maombi yote ya mkoa wake. Mtu anataka kuhama kutoka Kalambo kwenda kuja Sumbawanga, atakuwa naona na anaweza akaoanisha yale maombi na kuona ngani anaweza aruhusu watu wangapi wahame mwaka huu na wangapi wahame wasubiri. Lakini at the same time kuna watumishi wapya wanakuja. Wanapokuja wale bado anaweza akaona kwamba sasa kwa sababu yule kule ameshakaa miaka 9 anataka ahame, akamhamisha, akamruhusu yule ahame, akampeleka mtumishi mpya kwenye lile eneo nani. Kwa hivyo itarahisisha sana katika swala hili la uhamisho na litafanyika kwenye mfumo wa mishahara. Kwa hivyo ukishajaza maombi yako, kila level itakuwa na access. Mkurugenzi atakuwa na access katika halmashauri yake kuona kama mtu anataka kuhama kutoka shule moja kwenda shule nyingine na kutoka shule nyingine. Akiangalia pale atakuwa anaona, anafanya uamuzi kwamba niruhusu huyu ahame, huyu asihame. Rasi pia atakuwa anaona watu katika mkoa wake walioomba kuhama kutoka taasisi moja kwenda taasisi moja within the region. Atafanya maamuzi kwa sababu ataona hivyo vitu. Katibu Mkuu TAMISEMI pia atakuwa na uwezo wa kuona maombi yote ya watumishi walio katika serikali za mitaa ambao wameomba kwenda maeneo mbalimbali. Na kwa sababu mfumo utamchakatia na kumpa hayo mahesabu, itakuwa rahisi kwake kujua kwamba okay, kutoka Sumbawanga wameomba kuhama watu 50. Kutoka mikoa mingine si 100 ngapi ngapi ngapi. Lakini anacheki pia watu 50 wameomba kuhama kutoka Sumbawanga, lakini watu walioomba kuhamia Sumbawanga ni watu 20. Kwa hivyo anajua akiruhusu wote atakuwa na pengo la watu 30. Na yeye ndio anaajiri kama ni walimu nasema au watu wa afya. Anaweza akafanya maamuzi kwamba nitawahamisha hao wote 50, wale 20 wale toka maeneo mengine nitawapeleka Sumbawanga, lakini nawahamisha hao 30 nitapeleka watu waajiri wapya 30 kufidi haya mapengo. Kwa hiyo swala la uhamisho litakuwa handled that way na litakuwa jepesi zaidi, na nafikiri watu watakuwa wanaruhusiwa kuhama bila matatizo makubwa kama ilivyo sasa. Mwanzoni tuliruhusu, lakini sasa kukitokea changamoto, wilaya nyingine wanahama walimu 50 at a go, na wote wanataka kwenda sehemu nyingine, huko hakuna anayekwenda au wanakwenda wachache. Sasa kuchakata haya madata kwa kutumia kichwa au manually ni kazi kubwa, lakini mfumo ukichakata utaweza kwenda vizuri.
Ikitumika hiyo automatic, kama mifumo itarekebishwa na itaenda hivyo, naamini pale watakapoanza kusema watalipa, watalipa bila kuzingatia hiyo kwamba huyu alishakuomba au amefanyaje. Itakuwa inalipa tu, kutakuwa na orodha kwamba hawa wanalipwa fedha hiyo iliyotengwa imeishia hapo, basi watu watakuwa tunalipwa vizuri na bila shida yoyote. Baada ya kusema hayo, mwisho kabisa niipongeze ofisi yako. Tulikuwa na shida sana kipindi fulani, ulikuja nafikiri kati ya mwaka 2016 na 17, tulimlalamikia mtu anayefanya kazi kwenye mfumo kwa maana Dodoma, ukatubadilishia mtu mwingine. Aliyopo sasa hivi anafanya kazi vizuri, kwa sababu ukipanda madaraja unakuta ameact mara moja. Hiyo ni nzuri, lazima tuongeze. Na hata hizi promotion ambazo zinafanyika sasa hivi wakiwa active vile vile, naamini kwenye issue ya mapunjo haya sio arrears itakuwa imeondoka. Baada ya kusema nakushukuru.